Nilikuwa na tazama tuzo ya Trace Awards Zanzibar na watu wengi walikuwa wanazungumzia kuhusu Marioo na nini show yake, kuimba vizuri na nini, wasanii wa Bongo labda kuimba live haikuwa sawa kwao na vitu kama hivyo. So nadhani ni kwa wale ambao pia hawajui mziki vizuri. Ukitazama vizuri ile show, Marioo ni bonge moja la artist, bonge moja la performance na amefanya show nzuri, lakini kitu ambacho kilitokea ni masuala ya sound check kwa hawa ambao wameandaa hii show ya Trace Awards. Kama unatazama vizuri studios, kwa watu ambao wanajua mziki, kuna kitu kinaitwa autotune which kila msanii ana setting yake ambayo anaimbia. Key ambayo alikuwa anaimbia Bien sio key ambayo anaimbia Marioo. The same pia kwa Diamond, labda key ambayo anaimba Diamond hawezi kuimba Alikiba, key ambayo anaimba Alikiba hawezi kuimba hawezi kufanana na Harmonize. That's why ukaona mpaka Alikiba aliisusia show kwa sababu ya mpangilio haukuwa mzuri, kwa sababu hata sound check pia sidhani kama ilikuwa ni vizuri sana, sidhani kama ilikuwa ni proper, kwa sababu ukitazama vizuri ambacho alikuwa anakifanya Marioo ni kulazimisha kuwa kwenye panchi ya Bien, na ndio maana Bien alikuwa yuko sawa, kwa sababu Bien pia alifanya sound check sio vizuri. Sasa autotune ambao waliiweka hawa the composer ambao walikuja kama kusimamia live band haikuwa rafiki na Marioo, na ndio maana unaona Marioo alipokuwa anaimba ni kama alikuwa anatoka nje ya beat, sio vizuri. So watu wengi wakawa wanazungumza, majirani zetu wanasema kwamba bwana Marioo hawezi kuimba mziki wa live, lakini pia wasanii wa Bongo hawawezi kufanya performance ya live, which sio kweli, kwa sababu ukimtazama Marioo ni mmoja kati ya wasanii wazuri, anafanya kazi nzuri. Nimetazama show yake hapa, najua kabisa kwamba Marioo kilichokuwa kinamsumbua ni autotune ambayo waliiweka wao kwenye ile show yake, na ndio maana hakuwa ameenda sawa na kile ambacho walikuwa wanakifanya. So sometimes huwa tuwe tunaongea kitu ambacho ni positive, tusipende kuongea vitu negative kwa wasanii wetu, kwa sababu vinaweza vikawajenga ama vikawashusha. Ameshafanya baadhi ya show nyingi ambazo sisi tumezitazama, ni show kali, ni mtu ambaye anaweza kufanya anachokijua, lakini pia Marioo sio msanii mdogo kama hivi ambavyo tulimbeza kupitia ile show ya Trace. Mimi nadhani labda kupitia show ya Trace wasanii wengi wa Tanzania walipanic, kwa sababu hata Rema pia amefanya show ya kawaida sana, amefanya show ya kawaida sana tofauti hata na Harmonize, lakini mimi nadhani kwa sababu ile kauli ya kusema nabii akubaliki kwao, na ndio maana watu wengi wameweza kukubali bwana Rema alikuwa noma na nini, mtoto mdogo na vitu kama hamna, ni kwa sababu ni kitu kigeni. Hata angekuwa Harmonize ni msanii wa Kenya, mngesema Harmonize ni noma. So tusipende kuwashusha wasanii wetu kuona kwamba hawakufanya poa, lakini walifanya poa sana. Nadhani Trace Awards ndo watu wa kuwatazama kwamba hawakuwa wamejiandaa vizuri maandalizi ya show yao, kwa sababu ukitazama sio tu Marioo, wasanii wengi ambao sauti walikuwa wanapata shida, the same to Nandy, the same to Zuchu, sauti zilikuwa ziko chini sana. So mimi nadhani pia wakija kuandaa kwa mara nyingine, kuna namna ya kujifunza namna gani ya kuweka vizuri na muda wa kutosha kwa wasanii, kwa sababu wasanii walikuwa ni wengi. So nadhani pia wapewe time, na ndio maana Alikiba alisusa, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya good performance live. Yani jamani, noma. Ukitazama show zake Alikiba ambazo anafanya live ni noma sana. So lakini angeimba siku ile, mimi naamini pia tungeona Alikiba bado. So kwa Marioo haikuwa hivyo ambavyo watu walizani kwamba alishiwa pumzi na nini, hapana. Alikuwa na force kuimba kwenye tune ambayo ilisetiwa kwenye sound check. That's why unamuona kama alikuwa anatoka, kwa sababu ye pia ilibidi kuna tune yake, lakini pia watu ambao walikuwa wanafanya setting walichelewa sana kuelewa, kwa sababu kama unaona msanii anatoka kwenye tune ambayo wameiweka, ilibidi waibadilishe autotune waweke kwenye autotune yake yeye. Nadhani pia hilo tuwaachie Trace Awards ndo wanajua nini ambacho walikuwa wamekipanga, na ndio maana kama Alikiba akasusia show. So hayo maneno ambayo wanasema kwamba bwana hamna Marioo hawezi show za live na nini na nini, no, no, tusiwabeze wasanii wetu na wasanii wakali. Show zilikuwa ni kali, sema watu walipaniki, tushazoea ile maguo manini mavitu kibao kibao, watu walifanya tu kawaida, wali pull up kawaida, kinyamwezi walipoa. Unaweza kusema Rema mkali, Rema hakuwa mkali, ilikuwa ni kawaida. Tukafanya ngoma, tukafanya show dakika 5, utasemaje alikuwa ni noma? Ilikuwa ni kawaida sana, so tu appreciate cha nyumbani.